Karibu kwenye News and Updates. Hapa ni Kaskazini Mix. Jina langu ni Eve Christopher, lakini cha msingi tu usisahau kutufollow kupitia Instagram @kaskazinimix, lakini Facebook tunatumia Kaskazini Mix, bila kusahau Twitter tunatumia Kaskazini Mix pia. Usisahau kusubscribe kama kawaida. Leo kwenye News and Updates nataka nikwambie kitu kimoja kabla ya yote. Tunajua katika maisha kutoa ni moyo, sio utajiri. Unaweza ukawa nacho alafu ukawa sio mtoaji. Unaweza ukawa hauna lakini ukawa mtoaji. So kutoa ni kitu ambacho kinatoka moyoni na hatufanyi kwa sifa. Kama unafanya kwa sifa basi kaa ukijua unachotoa ni sawa na bure. Well, mwigizaji maarufu hapa Tanzania maarufu kama Wastara, yeye kaamua sasa na yeye kutoa katika jamii, na kupitia vyombo vya habari amesema kwamba ameanzisha project yake ambayo itakuwa inahusika na utoaji na kuhakikisha kwamba anatoa misaada kwa mama pamoja na watoto. Tunajua mama pamoja na watoto ni watu ambao wanahitaji sana msaada. Kuna wamama na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. So Wastara yupo sasa kwa ajili ya wamama na watoto, na ameweka wazi kupitia project hiyo kwamba ataweza kutimiza ndoto zake ambazo alikuwa nazo kwa muda mrefu, kuweza kusaidia jamii aliyokuwa akiota kila siku. So hii ni ndoto yake ambayo sasa anaelekea kuitimiza. So katika mahojiano yake na vyombo vya habari, Wastara alisema kwamba yeye kama kioo cha jamii, mambo aliyopitia katika maisha yake, ameamua kuanzisha mradi huo aliopatia jina la Anzia Hapa, Wastara akiwa na nia kuwasaidia kina mama pamoja na watoto. So kuna vitu ambavyo amesema pia, kama unavyojua, mbali na kuwa msanii, yeye ni balozi wa wanawake Afrika kupitia shirika la wanawake na watoto la Sweden, na ameamua kutimiza ndoto zake za kusaidia watoto pia kwa kupitia chama hicho, ambapo amesema rasmi ataizindua Jumamosi ya wiki ijayo. Lakini pia Wastara ameweka wazi kuwa kupitia projekti hiyo anaamini atasaidia wanawake pamoja na watoto wengi ambao nao pia wanahitaji msaada. So project hiyo itazinduliwa rasmi Jumamosi ya wiki hii hapa, so tukae tayari. Na amesema kwamba ameweka wazi kuwa kupitia project hiyo anaamini atasaidia wanawake pamoja na watoto wengi ambao wanahitaji msaada kama yeye na Watanzania wenzake pia. So hilo ndilo ambalo Wastara ameamua kulifanya. So sijui wewe utaamua kufanya nini. Anyways, asante kwa muda wako. Hii hapa ni Kaskazini Mix. Usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @kaskazinimix. Lakini cha msingi tu usisahau kusubscribe. My name is Eve Christopher. I'm out.